Bwana za wapi zile bwana, muda mrefu sana ndugu yangu.
Yes, of course, mimi ni mpambanaji, sikai sehemu moja. Nilikuwa zangu nyumbani Njombe Ludewa, nimetoka huko pia nimeenda Mbeya kama nyumbani kwa Wanyakyusa wenzangu. Tukizungumza kwenye harakati za maisha kama kijana, natakiwa uhangaike huku na huku na huku, lakini usisahau pia kurudi nyumbani kusalimia. Kwa
Unaambia umefubaa bwana.
Eh?
Umefubaa bwana.
Nimefubaa. Ni kweli lazima uchakae kwa sababu mazingira mawili tofauti. Najua Dar es Salaam na mkoani lazima kuna vitu ambavyo vinatofautisha. Sijaenda siku mbili na siku mbili tatu kurudi. Almost mwezi mzima. Fabi, hujanimisi?
Kitambo kaka, mambo mengi huko yanatokea.
Siku zote ndivyo wanavyokuwa maisha, tusizoeleke sehemu moja. Kwa so mimi nimefurahi kwanza, nimetoka nyumbani, nimerudi mjini ndani ya siku mbili tatu, tarudi kwenye hali yangu, wala msijali.
Bwana mjini hapa bwana, watana wamepindua meza, sasa hivi wanaongoza ligi wao. Umeona?
Anasema
Mtani sasa hivi amepindua meza, anaongoza ligi yeye.
Aya. Unashinda afu unabaki nafasi hiyo hiyo.
Wanaongoza bwana. Wewe si kwa mjini jijini? Hujaambiwa?
Kabisa.
Eh, wanaongoza sasa hivi.
Ah, baada ya kumfunga yule nani? Nani yule? Yule nani? Nani mara ya mwisho amecheza na nani? TRA, TRA si FA. Au kwa hiyo ukishinda TRA unaongoza ligi.
Wewe haukuwa mjini bwana, zilizoko mjini kwamba wenzako sasa hivi wanaongoza ligi.
Hongera.
Hujui?
Ala. Kumbe Yanga tayari imeshapinduliwa. Nafasi ya pili yuko Yanga au ya tatu?
Kwani kule ulikuwa kuna simu ulikuwa unaangalia nani msimamo?
Ah, kule unajua network changamoto.
Nakupa taarifa sasa.
Ala. Nani mfungaji?
Chama. Chama anatoa kimasomaso huko wenzako.
Wanashangaza mjini hapa.
Alishindwa kufanya maajabu akiwa kwako, sasa hivi anafanya huko.
Okay, sawa. Alitamba wakati mimi siko mjini. Nimerudi mwenye mji. Habari ya Chama sasa hivi tutaenda kuisahau. Chama tunaenda kuisahau. Alitamba wakati sipo mjini. Mmenielewa? Ametamba wakati wenye mji hatupo. Sasa wenye mji tumerejea. Tunajua utaratibu. Ile ni sawa na gari ambayo imepata ajali. Alafu unapeleka kwa fundi kupiga puti, anapiga puti ya nyumba. Unaenda nayo mvuani, puti inatoka.
Kwa password una wewe sasa manake.
Vizuri kabisa. Mwisho wa Chama umefika. Umenielewa? Ile mimi nilikuwa nimewaambia mapema na narudia tena bwana Fabi kupitia M15 kwamba Chama ilikuwa yani ni sana gari imepata ajali, umepeleka kwa fundi rangi, fundi rangi anapiga puti ya nyumba. Alafu wewe mwenye nayo unatoka nayo unaenda nayo barabarani, unakutana na mvua. Unategemea hiyo puti ya nyumba itakaa kwenye hilo gari? Inafanyaje? Mwisho wa Chama umefika. Kwenye mji
Umerudi.
Umenielewa?
Kwa umerudi na msimamo umekaa sawa.
Nani wa kutuzuia? Yaani leo Chama anataka kuchukua ufalme wa Allan Okello kirahisi. Inakuja? Hata mwenyewe unakubali Fabi? Nakuuliza.
Mimi sasa niseme nini sasa?
Ah, wewe unakubali kwamba Chama achukue ufalme wa Allan Okello?
Mwamba Lusaka.
Allan Okello mmoja. Wale kina Chama wale wasage wawe 24.
Ah, astaghfirullah bwana Mchebe. Bwana Uchebe bwana, au kijijini kuna mambo wamekupa kijijini huko.
Ukibisha mimi nimeambiwa na wana Njombe, wana Ludewa, Wapangwa na Wabena na Wahehe wameniambia hilo na kulokwambia. Chama wawe 24 unapata Allan Okello huyu. Umenielewa?
Bwana Chama huyu anafunga magoli yanaenda duniani huko unajua.
Dunia ipi?
Duniani huko.
Sikiliza. Hivi bro,
FIFA wametuma ujumbe kama bwana ile goli zuri.
Hivi kuna mtu alishaifunga goli bora, goli zuri la kuvutia kama Ibrahim Ajibu?
Dhidi ya Pamba Jiji.
Ngoja nakuuliza. Nakuuliza Nakuuliza tena.
dhidi ya Mbao.
Kuna mchezaji aliyeifunga goli zuri zaidi ya Ibrahim Ajibu?
Dhidi ya Mbao.
Ndio maana nakuuliza. Yupo?
Sasa hivi leo ni goli dhidi ya watani zake.
Sikiliza, sikiliza. Msisimamie tu hapo, yote ilikuwa ni michezo ya ligi. Ibrahim Ajibu ndo aliyoifunga goli bora mpaka leo. Kila nikireview unasema Ibrahim Ajibu.
Yuko wapi hiki kiumbe? Natamani hata kumpa dada yangu Ibrahim Ajibu.
Ah, stakafulali bwana. Sikiliza Uchebe. Unajua wanasema goli lile la Chama ni bora kwa sababu gani? Amefungwa mtani.
Kwa sababu amefungwa Yanga. Ndio mnaipa kwamba ni goli bora. Goli zuri kwako wewe. Aliwezi kwenda duniani kwa mtindo huo.
Sio kwangu mimi, yani mimi usichonganishe na
Ni wachambuzi au waandishi wamesema.
Simba Sports.
Wana Simba. Sasa mwana Simba unabishana naye? Wewe ngoja kwanza.
Hata viongozi wameposti.
Ngoja. Sasa kama watu wamekosa ubingwa mara 4 mfululizo, wanaachaje kushangilia goli la Chama?
Sasa hivi hata ukipigiwa simu sasa hivi na mwana Simba unasikia Chama, Mpanzu Chama.
Ndio maana nakuuliza, Yanga ukitupigia simu leo hii, ukitupigia simu Yanga, umeelewa? Ringtone yetu tuliyoweka Yanga ni ubingwa mara 4 mfululizo, tunatafuta ya 5. Wao kwenye ringtone yao wameweka Chama. Uone tunatofautiana hapa hata kwa fikra. Ndio maana sasa usibishane nao hawa.
Goli bora wanasema.
Goli bora, ndio maana nimekwambia goli bora mimi kwangu siku zote. Labda sijui nani atakuja kupindua, ni Ibrahim Ajibu. Kama kuna mwingine ambaye anaweza kafikia ile rekodi ya Ibrahim Ajibu, tuletea.
Bwana, tuachane na hilo goli. Umeona chama lako juzi lila jete
Tumeshinda pale Isamuhyo. Na mimi bwana Fabi na kuagiza kupitia M15 Media. Umenielewa? Waambie hivi wana Yanga, tunaomba aliyeshauri mechi ya dabi icheze Isamuhyo aokoteshwe. Yule aliyetoa wazo mechi ya dabi icheze Isamuhyo tumuokoteshe. Yule ndo aliyefungua sisi kwanza kupata magoli Isamuhyo.
Kwa mnawashukuru Simba sasa kwa namna hii.
Yule aliyeshauri kwamba dabi ikachezwa wapi? Dabi ikachezwa wapi? Tulikuwa hatujaifunga goli pale Yanga. Tukimaliza mechi bila bila. Na mimi nilikuwa nawaza leo hii tunaipelekwa na JKT tena kucheza Isamuhyo. Yanga hatutaaga mashindano. Kwa mara ya kwanza Yanga anaachana na CRDB kwenye robo finali. Ila kupitia ile funguo ya ligi ya dabi Yanga amefanya maajabu. Tulipata goli 2 kwenye dabi, sio? Tunakuja na JKT goli ngapi? Kwa nini huyo aliyeshauri dabi chezo pale asiokoteshwe?
Kwa rasmi mnamuokotesha.
Tunamuomba huyo aliyeshauri, aliyetoa wazo dabi ichezwe Isamuhyo, tumuokoteshe wana Yanga. Yule ndo alitupa sisi funguo.
Mpewe lipa namba.
Tupewe lipa namba tumpe. Kwa sababu tayari sasa hivi tukienda Isamuhyo hatuogopi. Na tena tunapendekeza kama ikiwezekana Simba akifika fainali, Yanga akifika fainali ya CRDB tucheze Isamuhyo.
Ah, bwana wewe Uchebe.
Nataka mechi ya dabi icheze Isamuhyo. Pale mimi ndo napataka, nimepapenda sasa hivi.
Bwana Uchebe, tumalize na hili hapa. Kuna sakata moja linaendelea ambalo bila shaka umelipata na wewe kuliona. Mdathiri anawaomba mashabiki msiendelee kuwatukana wachezaji, muwape moyo kwa sababu wao ndio wachezaji wao kwa muda huu. Yaani hamna wachezaji wengine ambao watapambania. Na pia Mwamnyeto tukakimbia kambini kwa sababu yenu. Ongea na mashabiki basi ambao wana tabia hiyo ya kuwatukana wachezaji.
Mimi niseme jambo moja. Sisi wanayanga ni watu wa mpira. Sisi tumepata bahati ya kukua na kupata bahati ya kuwa na mkurugenzi wa mashabiki na wanachama Ibrahim Samuel. Kuna wakati tunapata nafasi ya kupewa semina kuhusiana na mpira. Mpira ni kitu gani? Leo mchezaji anapokuwa anakosea unaanza kumhukumu, ni makosa makubwa sana kwenye football. Leo hii nataka nikwambie jambo moja. Mmemwona Mwamnyeto, kile kitendo ambacho kimefanyika pale Singida Airtel Stadium. Mwamnyeto pamoja na golikipa wetu Diarra. Diarra mimi simlaumu, ila ni hali ya kimchezo, kila mtu anakuwa na temba zake katika mchezo. Umenielewa? Baada ya kutokea goli la kujifunga, aliingia na hamaki akichukia, aliwezekana alitoa kauli ambazo sio rafiki kwa nani? Kwa Mwamnyeto au kwa wachezaji wenzake, hatuwezi kujua. Lakini tunasema haistahili kuanza kumnyoshea kidole mchezaji. Ni sawa na wewe mshabiki, leo hii mimi naweza nikamsema mchezaji vibaya, Kesho anakuja ananiofa kitu kizuri, naanza kuona aibu. Je, na yule mchezaji aniseme mimi kwa sababu nimemsema vibaya? Jibu linakuja hapana. Kama tuko kwenye nyumba moja na dhamira yetu kujenga nyumba yetu iwe bora, tuache kunyosheana vidole. Leo hii nimeona Mudathir Yahya alichosema kwamba captain haonekani kambini kwa sababu ya maneno ya mashabiki. Mimi ni muombe captain, wewe ni mpambanaji ambaye tumekutanguliza mbele kwenye klabu yetu. Wewe ni mwanajeshi ambaye uko mstari wa mbele, umenielewa? Wewe uko mstari wa mbele, sisi tuko nyuma. Wewe ukiyumba na sisi tunayumba. Sisi tunakuomba kama bwana captain wetu, captain wa makombe, wewe ndio mguu wa dhahabu. Mara ngapi umekosea? Mzungumza Bakari Nondo Mwamnyeto, kuna wakati ametuokoa wakati mgumu ambao hatukutegemea. Kuna wakati mpaka tulikuwa tunaona kabisa Yanga inaenda kupotea, lakini Mwamnyeto anatuokoa. Kuna mechi ngapi za dabi ametuokoa Mwamnyeto?
Hata juzi kaokoa yeye.
Umenielewa? Kwa lazima tujaribu kuangalia story, tuwe tuna balance. Leo amekosea, ni mfumo, ni umemkataa, ni makosa kibinadamu. Kamka leo nyota yake imekuwa mbaya. Umenielewa? Kwa hiyo anapokosea lazima tusimame na yeye kumfariji. Leo tunataka tuseme ukweli. Prince Dube Mpumelelo angekuwa Simba, Prince Dube Mpumelelo angekuwa anaendelea kucheza
Ah, bana ashapewa nauli yake.
muda mrefu sana. Lakini wana Yanga tulikuwa tunaungana kwenye umoja, tunaendelea kumfariji, anafanya makosa tunamuokotesha. Leo tunakuja kufungwa, tunaanza kutafuta mchawi nani? Samahani Bwana Mwamnyeto, wasamee mashabiki wote ambao aidha wanakutumia message, aidha wanaku DM kwa kukupigia simu, uwezekana vyovyote vile, wasamee. Wewe ndio jeshi letu kubwa, rudi kwa mstari wa mbele, tuendelee kupambania mechi 7 zilizobaki na mechi ngapi? 2 za CRDB ili tuendelee kuwa mabingwa. Wewe ndio captain wa makombe. Sasa
Nashukuru, nashukuru.
Nashukuru sana. Merci.